Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 2023 hadi Januari 2024, mapato ya ndani yakijumuisha mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa yalifikia shilingi bilioni 17,188.4, sawa na asilimia 95.9 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 17,929.8 na ukuaji wa asilimia 10 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka wa 2022/23. Kati ya mapato hayo, mapato yaliyokusanywa na mamlaka ya mapato Tanzania yalikuwa shilingi bilioni 15,159.8, sawa na asilimia 97.9 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 15,492.7. Mapato yaliyokusanywa na wizara, idara zinazojitegemea, wakala na taasisi za serikali yalikuwa shilingi bilioni 1,374.5, sawa na asilimia 78.2 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 1,758.3. Na mapato yaliyokusanywa na mamlaka ya serikali za mitaa yalifikia shilingi bilioni 654.1, ikiwa na asilimia 96.4 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 678.8. Mheshimiwa Spika, nitoe rai kwa wafanyabiashara wote kuhakikisha kuwa wanatoa risiti halali za kielektroniki za mauzo ya bidhaa zao na huduma wanayoitoa. Vile vile niwakumbushe wananchi wote kudai risiti halali za kielektroniki kila wanapofanya ununuzi wa bidhaa na huduma ili kudhibiti upotevu wa mapato na hivyo kuimarisha uwezo wa serikali katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi ikiwemo maji, elimu na afya. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali itaendelea kuweka vipaumbele zaidi katika ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kupunguza utegemezi wa bajeti kwa kuendelea kutekeleza hatua zifuatazo: kuimarisha na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini, ikiwa ni pamoja na kuianisha, kufuta au kupunguza viwango vya kodi, tozo na ada zinazoonekana kuwa ni kero, kuboresha mazingira ya ulipaji kodi na kuongeza wigo wa kodi, kuimarisha usimamizi wa sheria za kodi na kuimarisha na kuhimiza matumizi sahihi ya mifumo ya tehama ya ukusanyaji wa mapato. Hatua hizi zitawezesha kutatua changamoto za ukwepaji kodi na kukuza mapato ya ndani kufikia asilimia 15.7 ya pato la taifa ikilinganishwa na matarajio ya asilimia 15.3 ya mwaka wa fedha 2023/24.
KM Online TV.